Wa mbali ni rahisi, maana unajua upande wa kusimama, lakini adui aliyeketi mezani pako ni sumu inayoua roho taratibu. Yule uliyemvisha nguo akiwa uchi, leo anafunua siri zako hadharani. Uliyempa funguo ya nyumba yako, leo anabomoa kuta za amani yako. Tabasamu lao ni la usoni, lakini mioyo yao ni giza la kaburi. Wanacheka nawe mchana, usiku wanapanga kukuangusha kwa hila.
Usaliti ni kisu cha mgongoni,
kinachochomwa na mkono uliolisha.
Jifunze kulinda moyo wako,
maana si kila rafiki ni ndugu wa kweli.
Usaliti ni kisu cha mgongoni,
kinachochomwa na mkono uliolisha.
Jifunze kulinda moyo wako,
maana si kila rafiki ni ndugu wa kweli. Hey! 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 Tunaishi katika dunia ya vinyago ambapo uaminifu umekuwa bidhaa adimu. Watu wanapenda kile ulicho nacho, hawakupendi wewe kama binadamu. Ukianguka leo watakuwa wa kwanza tulijua tangu mwanzo, wakusahau msaada uliowapa na majasho uliyoyatoa kwa ajili yao.
kusema
Lakini usaliti ni darasa gumu linalokufundisha kumtegemea Muumba, maana binadamu badilika kama hewa, lakini ukweli unabaki pale pale.
Usaliti ni kisu cha mgongoni,
kinachochomwa na mkono uliolisha.
Jifunze kulinda moyo wako,
maana si kila rafiki ni ndugu wa kweli.
Usaliti ni kisu cha mgongoni,
kinachochomwa na mkono uliolisha.
Jifunze kulinda moyo wako,
maana si kila rafiki ni ndugu wa kweli. Eh, eh. Ooh, eh. Kumbuka bustani ya Getsemane, usiku wa giza na baridi kali. Yuda alikuja na umati wa watu akijifanya kuleta salamu za upendo. Alitumia busu la urafiki kama ishara ya kumtoa Bwana kwa maadui. Kwa vipande 30 vya fedha aliuza uaminifu wa miaka 3. Maana usaliti hauji kwa kelele, huja kwa sauti ya upole na usiri.
Usaliti ni kisu cha mgongoni,
kinachochomwa na mkono ulioulisha.
Jifunze kulinda moyo wako,
maana si kila rafiki ni ndugu wa kweli.
Usaliti ni kisu cha mgongoni,
kinachochomwa na mkono ulioulisha.
Jifunze kulinda moyo wako,
maana si kila rafiki ni ndugu wa kweli. Yeah. Tazama kijana Absalomu alivyoinuka dhidi ya baba yake Daudi. Aliketi mlangoni pa mji akiiba mioyo ya watu kwa maneno ya hila. Mwana wa damu akageuka adui, akitaka kiti cha enzi kwa nguvu na damu. Daudi akalia mlimani kwa uchungu, mwanangu Absalomu, laiti ningekufa badala yako.
Maana kidonda cha usaliti wa mtoto ni kikali kuliko
panga elfu za adui.
Simama imara, usitingizike.
Ukweli utakuweka huru milele.
Simama imara, usitingizike.
Ukweli utakuweka huru milele.
Simama imara, usitingizike.
Ukweli utakuweka huru milele. Usirudishe ubaya kwa ubaya, acha sheria ya asili ifanye kazi yake, maana kile mtu anachopanda ndicho atakachokuja kuvuna kwa uchungu. Wasamehe bure waliokusaliti, lakini usisahau funzo walilokupa. Weka mipaka ya roho yako na uishi kwa hekima na tahadhari kuu. Mungu anaziba mapengo yote na kuleta watu wapya wenye uaminifu. Ushindi wako ni kuendelea kung'ara katikati ya majeraha ya usaliti.
Simama imara, usitingizike.
Ukweli utakuweka huru milele.
Simama imara, usitingizike.
Ukweli utakuweka huru milele.
Simama imara, usitingizike.
Ukweli utakuweka huru milele. Hey. Hey. Mwisho wa siku Utabaki na nani? Ni wale tu waliosimama nawe dhorubani. Acha kelele za wasaliti zipite kama moshi unavyopeperushwa na upepo. Thamini roho yako na amani yako, usiruhusu chuki yote mizizi ndani. Ishi kwa ajili ya nuru mbeleni, ukiwa na moyo ulioponywa na neema, ili siku yako ya utukufu ifike, uweze kusema, "Nimeshinda yote kwa upendo."
Uaminifu ni taji ya wenye haki.
Ishi kwa unyofu, baraka zitakulinda.
Uaminifu ni taji ya wenye haki.
Ishi kwa unyofu, baraka zitakulinda.
Uaminifu ni taji ya wenye haki.
Ishi kwa unyofu, baraka zitakulinda.
Uaminifu ni taji ya wenye haki.
Ishi kwa unyofu, baraka zitakulinda.